Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue fursa hii kwanza kuipongeza serikali kwa kuleta mabadiliko haya ya sheria 9 kwa mpijo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kama walivyotangulia wenzangu, kuna sheria nyingi ambazo zimepitwa na wakati, zingine zipo zinaumiza watu, nyingine zipo lakini hazina manufaa. Kwa hiyo zipo ambazo ziko za kuboresha, ziko ambazo za kuzifuta kabisa. Kwa mfano hizi sheria ya ubakaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na ongezeko kubwa la ubakaji ilitakiwa sheria iletwe tubadilishe sasa, sio kufunga miaka 30, tulitakiwa waasiwe wabakaji. Mheshimiwa Naibu Spika, pia sheria ya trafiki, pikipiki inabeba abiria mmoja inalipa trafiki kesi shilingi 30,000, basi linabeba abiria 60 eti na yenyewe shilingi 30,000 hiyo hiyo. Kwa hiyo hizi sheria inatakiwa zibadilishwe, sio tunabeba kila kitu alichoacha wazungu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nije sasa kwenye sheria ambazo tumezibadilisha. Sheria ya kwanza napenda kuifafanua, kuipongeza serikali, sheria ya SSRA. Mheshimiwa Naibu Spika, tulianzisha SSRA kwa sababu kulikuwa na mifuko mingi ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo ushindani ukawa mkubwa, wengine wakawa na misuse, mifuko mingine ikawa na misuse jinsi ya kupata wanachama na wakawa wanatumia pesa vibaya. Sasa mingine ikawa inaelekea kufa. Kwa hiyo tukaona ili kunusuru, tukaimerge ile mifuko, tukaiunganisha, tukapata mifuko miwili, PSSF na NSSF. Kwa hiyo sasa jukumu la SSRA likapungua kwa kiasi kikubwa sana. Sasa tukaona bora tuiondoe kisheria kwa sababu majukumu, ushindani ulikuwa umeisha, majukumu yamepungua sana, na matumizi bora ya rasilimali ya taifa ambayo tunahitaji sana kwa sasa hivi kwa ajili ya kuijenga nchi yetu, tuipeleke sehemu nyingine, na majukumu kidogo yaliyobaki tuyaweke chini ya wizara. Kwa hiyo sasa SSRA ilibaki ni mzigo kwa taifa letu na ikawa haina msaada tena. Kwa hiyo naipongeza serikali kwa ajili ya kuleta sheria ya kuifuta. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la pili ni hii swala la michezo ya kubahatisha. Napenda niipongeze serikali kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa mpinzani sana wa hii michezo ya kubahatisha, lakini naipongeza serikali kwa kusikia kilio changu na kuleta haya mabadiliko ya sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu kumekuwa na wimbi kubwa sana la vijana wanaocheza mchezo wa kubahatisha, vijana kwa mfano bodaboda na wanafunzi, akina mama wafanyabiashara wote, vikoba wote wanakopa hela wanaenda kucheza kamari. Mama wa nyumbani unampa pesa akanunue nyama, anaenda kupikia watoto nyanya chungu, hela anachezea kamari. Kwa hiyo naipongeza sana serikali kwa sababu athari zake zilikuwa kubwa sana katika jamii. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pia hii michezo ya kubahatisha ni ajira. Tumeshuhudia katika nchi yetu sasa hivi kuna shida kubwa ya ajira kwa sababu vyuo vya kawaida na vyuo vikuu kwa mwaka vinatoa wanafunzi zaidi ya 600,000 na kumekuwa na tatizo kubwa la ajira. Kwa takwimu ambayo nimeipata, ajira ya moja kwa moja ambayo inaletwa na michezo ya kubahatisha ni 20,000. Wananchi 20,000 wameajiriwa, ambao ni wengi kuliko watendaji wa kata ambao hawazidi 4,000 na ni wengi kuliko watendaji wa vijiji ambao hawazidi 15,000. Na ajira za indirect ambazo zisizo rasmi ni zaidi ya 100,000. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ambayo inatoa ajira nyingi katika nchi yetu ni elimu ambayo imeajiri watu takriban 350,000. Kwa hiyo inayofuatia kwa sasa hivi ni hii ya ajira ya michezo ya kubahatisha ambayo ni zaidi ya 100,000 na inafuatiwa ya afya ambayo wastani wa 100,000. Kwa hiyo lazima tuiwekee utaratibu rasmi kwa ajili ya kuiboresha na kuimonita. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, michezo ya kubahatisha ni chanzo cha mapato cha serikali. Niipongeze hii sekta ya michezo ya kubahatisha, hasa hii taasisi ya Gaming Board. Nimeangalia mapato yao mwaka 2016-17 ilikuwa bilioni 30, lakini 2018 17 18 imepanda kwa shilingi bilioni 78, yani nimedouble, na 2018 19 bilioni 95. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshuhudia kipato hiki ni kikubwa sana ambacho katika matumizi ya kawaida ni bajeti ya wizara mbili, Wizara ya Michezo na Wizara ya Mazingira, ambayo ni bilioni 30 na bilioni 36, yote inakuwa accommodated kutokana na michezo ya kubahatisha, na pia Wizara ya Viwanda na Biashara bilioni 100 ambayo kwa wastani ni hela ambayo inaingizwa kutokana na michezo ya kamari tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza serikali kwa kuleta sheria nzuri ya kuratibu hii michezo ya kamari.
Mheshimiwa Naibu Spika, swala lingine ni swala sheria ya kanuni ya adhabu. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshuhudia ongezeko kubwa la watumiaji wa mitandao ya internet. Kwa takwimu za TCRA watu takriban milioni 23 wanatumia internet katika nchi. Kwa hiyo kumetokea na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii hususan Instagram, Facebook, Twitter na Snapchat. Watu wamekuwa wakipiga picha mbaya za ajali, tukio, mtu amepata ajali, familia ina utaratibu wa kuhabarishwa, lakini sasa hivi unaweza ukastukia ukamwona ndugu yako amekufa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo naipongeza serikali kwa kuleta sheria kali kwa ajili ya kuratibu hivi vitu. Mheshimiwa Naibu Spika, pia napenda niwapongeze vyombo vya habari, watumiaji binafsi wa vyombo vya habari, mitandao ya kijamii ambao wanatumia mitandao vizuri kwa ajili ya kuelimisha na kuacha kupotosha, kutuma picha mbaya. Na napenda niwataje kwa mfano Millard Ayo amekuwa akitumia mitandao ya jamii vizuri. Huwezi ukakuta picha za marehemu katika mtandao kwa mfano wa Millard Ayo. Lemutus Michuzi Blog wamekuwa wakitumia vizuri mitandao ya kijamii, huwezi ukakuta picha za ovyo. Kwa hiyo naomba niwapongeze. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hayo machache napenda kuunga mkono hoja na tuipongeze serikali na tuiunge mkono kwa mabadiliko ya sheria hizi. Asante sana.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo Bazaar.
Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials. Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya asilimia 10. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.